La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sheikh, karibu sana. Hawa ni waumini wa Magomeni wamekuja kusikiliza na kupata faida katika yale ambayo kwamba Allah amekuwafikisha kufikishia inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi waffaqana lidunuwi min al-aam al-hijri al-jadid. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi da'ana ila kulli amrin rashid wa ala alihi wa ashabihi والسائرين على نهجه إلى يوم يتحقق فيه الوعد والوعيد. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. الآية. Ndugu watukufu wa Islamu na wapenzi wangu walimu na maustadhi na wanafunzi wenzangu wa Magomeni, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alonijalia kufika hapa magharibi hii. Namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya hayo, ni vizuri sana na ni uungwana nikaomba radhi kidogo kwa kuchelewa. Uchelewaji uliotokea haikuwa dhamiri yangu mimi wala dhamiri yenu, ni qadar, ni uchelewaji uliokuwa katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni katika zile tabia nzuri za Mola wetu. Mwenyezi Mungu anazo tabia nyingi sana katika utendaji wake wa kazi, nyingi sana, lakini miongoni mwa tabia zake ambayo ndiyo naikusudia kusindikiza hivi ninavyoomba radhi ni ile tabia yake ya kwamba anampa mja wake anachotaka yeye na sio kile anachotaka yule mtu. Ni katika tabia nzuri sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anampa mtu kile anachotaka yeye Allah na sio kile ambacho anataka yule mtu. Ili unielewe, wakati mwingine unaweza kutaka na ukamwambia Allah, mimi nataka jambo kadha, na ukaona umepata ulichotaka. Ukweli ni kwamba hicho ulichoomba na ukapata, alikuwa Mungu anataka upate kabla we hujamuomba. Qur'ani inasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Aya hii mantiki yake, mashiatullahi ta'ala muqaddimatun ala mashiati almakhluqi, utashi wa kiumbe unachelewa, unatangulia kwanza utashi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe ukiwa unataka jambo, wewe umechelewa, hilo unalolitaka lazima awe katangulia kulitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiomba upate chochote na ukakipata, unatakiwa kushukuru kwa sababu utashi wako umewafikiana na utashi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Lianna ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Analotaka Mungu ndiyo huwa na asilolitaka haliwi. Ndiyo tabia yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lau kama ingelikuwa wanavyotaka watu ndivyo wanavyopewa, Yani vile mnavyotaka hata nyie mliohudhuria muhadhara huu, ikawa vile unavyotaka ndivyo utakavyopata, dunia tusingeikuta sisi hii, ingelishakwisha zamani huko. Kwa sababu miongoni mwa watu au yanayotakiwa na watu ni dhidi yako, yani matashi ya baadhi ya watu ikiwa watapewa wanavyotaka yanakuwa ni dhidi yako wewe. Faala sabili al-amthila, bila shaka hapa ulipokaa wapo watu ambao katika wanayoyataka ni wewe kufa. Yani kuna mtu miongoni mwa wanayoyahitaji wewe ufe, ingawa wewe hujui, lakini wako watu wengi tu haja yao wewe ufe leo hii hii. Itabaki kujiuliza, kwani ni nani huyo ambaye yeye haja yake mie nife? Wengi tu, wengi kabisa. Hapa nitakutajia wachache na wewe utakubaliana na mimi kabisa kwamba lengo lao wewe ufe. Wa kwanza, bai'ul kafan. Hunaka shakhs yabi'ul kafan, ni muuza sanda, anafanya biashara ya halali kabisa, muuzaji wa sanda. Anakwenda China na Thailand, Bangkok, anakwenda na India kuchukua mzigo wa majora ya sanda. Ni biashara ya halali kabisa na anapata thawabu. Sasa pale dukani kwake siku ya kwanza akauza sanda mbili tu tatu, inapita wiki hajauza sanda hata moja. Huyu muuza sanda mwisho wa siku ataomba dua huyu, Mwenyezi Mungu, biashara haiendi vizuri na mimi simuibii mtu yoyote, lakini sasa biashara yangu naona sio sawa hii. Mungu, hebu nirekebishie biashara hii. Waislamu, mmeielewa dua ya huyu muuza sanda ambaye anaomba biashara iende vizuri? Mmefahamu? Huyu dua hii ikitakabaliwa, maana yake nyinyi kufa kuwe mara nyingi kunatokea ili sanda zake zitoke. Na ndio maana utamuona baada ya kukuuzia sanda huwa anakwambia nashukuru bwana, karibuni tena. Anakwambia karibu tena. Sasa ile karibu uijue, kama mwerevu ujue hii karibu maana yake nini. Maana yake nendeni mkafe tena tena kwa wingi, halafu mrudi nikuuzieni tena sanda mara ya pili. Kila muuza sanda, na pengine wengine mko hapa mtanisome, si tuko darasani, kila anayeuza sanda haja yake watu wafe, kwa sababu ili biashara itoke watu wafe. Hatumlaumu kwa biashara yake, kwa sababu ni halali, halaumiwi wala hana dhambi, hata kama hajakwambia yeye hawezi, pengine ni jirani yako hakwambana naomba ufe, lakini wallahi nia yake ni hiyo, ufe wewe na mkeo na wanao, ili mje dukani kwake kununua sanda. Hadha awwaluhum. Na kutajia mtu wa pili anayetaka ufe. Nakumbuka mimi kama kumbukumbu yangu ni sahihi, pale makaburi ya Kisutu hivi sasa kuchimba kaburi moja karibu shilingi 110,000 kama hivi. Tamam. Yule anafanya shughuli ya uchimbaji, nimetaja Kisutu kama mfano, najua hata Magomeni makaburi yapo, lakini nimetaja Kisutu sasa ndo maarufu, na sio maarufu tu, imekuwa kama sharafu sasa hivi, ni kama utukufu hasa mtu kwenda zikwa Kisutu. Yaani ni kituko. Mazishi mnazika wapi? Mnazika huko Tandale? La, Kisutu. Kama vile pale Kisutu ndo peponi kwenyewe. Kisutu tu, wala si peponi ya habibi. Sasa anayechimba kaburi pale kwa siku anapata kaburi 10 kwa mfano. Makaburi 10 ikiwa kila moja 110,000, si mnajua hesabu? Bila shaka atapata 1,100,100,000 kwa siku, mchimbaji wa makaburi pale. Sasa kwa siku akiona hali imepungua anapata kaburi 2, siku nyingine moja tu, siku nyingine kashinda kutwa nzima hajachimba hata moja. Na huyu mchimba kaburi naye ataomba dua huyu, Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kumwibia mtu toka nimepata akili, natumia nguvu zangu za halali ulizonipa Mola wangu, nachimba makaburi haya na wastiri binadamu wenzangu, na mimi napata riziki yangu. Sasa leo siku ya pili sijachimba hata moja. Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie, nitengenezee mambo yangu, riziki imekuwa ngumu kidogo. Dua hii ya mchimba kaburi, Waislamu wenzangu, mmeielewa? Dua ya huyu bwana ambaye kachimba kaburi moja tu kwa siku, sasa anaona tabu, anaomba dua hii. Dua umeifahamu? Umeifahamu. Maana yake kufeni sana ili yeye achimbe kaburi nyingi sana. Hiyo sio tabia ya Allah. Tabia ya Mungu anakupa atakacho na sio unachotaka wewe. Qur'ani inatuambia man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma, lazima usome lugha vizuri, ma nashau liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Sadaqa Allahu al-azim. Man kana yuridu al-ajila, al-ajilatu biittifaqi kibari ulamai tafsiri innama hiya dunya. Ajila ni ulimwengu. Dunia inaitwa ajila na akhira inaitwa ajila. Ajila bihamzatin mamduda ni akhira, na ajila biainin muhmala ni ulimwengu. Sasa Allah anasema man kana yuridu al-ajila,
Mtu yoyote anayetaka haraka dunia aupate upesi ulimwengu. Na ulimwengu sio barabara hizi, ulimwengu sio unaona miti hii, ulimwengu ni nini kwani? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, ndio ulimwengu huo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantara min aldhahabi wal fidda wal khayli musawwama wal khayli musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya. Anayetaka dunia anataka hayo, anataka wanawake, anataka watoto, anataka mali nyingi sana, fedha na dhahabu. Tena kwa kima gani? Alqanatir. Someni kamusi. Qintaru alqanatir alamwalu allati yas'abu adaduha, ni mali ambayo tabu hata kuhesabu.
Yani ukiambiwa hesabu pesa hizi ni kibarua cha mwezi, ndio kintaru, na huo ndio ulimwengu. Sasa katuambia sisi, anayetaka haraka haraka dunia, anataka wanawake, anataka watoto, anataka mali nyingi, fedha na dhahabu, anataka wanyama na vipando na kilimo kiwe sawa, ndio ulimwengu huo. Anayetaka hayo haraka haraka apate, jawabu ya sharti, ajalna lahu fiha, tutamharakishia kumpa kwenye dunia, tutafanya haraka, lakini haraka yenyewe ma nashau, tutatoa tunachotaka sisi. Yeye anataka atakayo, lakini tutatoa ma nashau, tunachotaka sisi, liman nuridu, na tutampa tunayemtaka sisi. We taka tu, taka utakayo, lakini mwishoni Allah atatoa anachotaka na atampa anayemtaka. Unaweza wewe kutaka papara upate magari wewe mengi, sawa. Ikifika siku Mungu anatoa gari moja tu na anampa amtakaye kwa ile papara yako wewe. Ulofanya papara ni wewe na dua ukaomba wewe. Siku ikifika Allah anatoa anachotaka, wabitali anampa anayemtaka. Ndiyo tabia ya Allah hiyo. Ingekuwa ni kinyume chake, mnavyotaka ndo mnavyopewa, dunia msingeikuta, msingeikuta kabisa. Walaula dafu llahi nnasa ba'dahum biba'dhin lafasadatil ardh, Mungu asingekuwa anawaondoa watu wakabakia tu, hii dunia yenyewe ingekwishaharibika. Sasa maneno haya ndiyo yanasindikiza ule msamaha wangu. Kilichotokea leo mie kuchelewa mpaka saizi mkanistahimilia, natarajia kuamini ndio alichokitaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaridhika na alivyotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa muhadhara wetu wa leo, yaumun laka wa yaumun laysa laka, in shita qulta yaumun laka wa yaumun lighairik. Unwani ya muhadhara huu, siku moja ya kwako na siku moja ya mwenzako. Haziwi zote siku zikawa za kwako. Yaumun laka thumma madha wa yaumun lighairik, siku moja yako na siku nyingine sio ya kwako. Mungu ana waja wake wengi kabisa, hawezi kufanya siku nzima na nyingine na dahari umri wote ikawa zote siku zako. La, siku moja yako na siku moja ya mwenzako. Inshallah mtanielewa. Laqad danauna min ad-dukhuli fil aam al-hijri al-jadid, tumekaribia kuingia mwaka mpya wa Hijria.
Mwaka ulioanza kuhesabiwa kwa kuzingatia hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume amekufa, hakuacha jambo linaitwa tarikhun hijri. Hii kalenda ya hijria hakuiasisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabisa. Na kwenye khilafa ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq tarehe ya hijiria pia haikuwepo. Tarehe ya Kiislamu ya hijiria min awaliyati Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ni katika mambo ambayo mwanzilishi wake wa mwanzo ni Sayyidina Umar al-Faruq ibn al-Khattab al-Adawi radhiyallahu ta'ala anhu arda. Imeasisiwa wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wasomaji wenzangu mnaorejea vitabu, karejeeni Sahihu al-Bukhari, kitabu tarikh. Kuna kitabu hasa kitabu tarikh, pale ndio inaelezwa ilipoanza historia ya Hijiria. Baada ya shura wakashauriana masahaba, baada ya kuona alwaqai'u tadhi', matukio yanapotea, watu hawafahamu matukio yalikuwa zamani. Kabla ya tarehe ya Hijiria matukio yanaratibiwa siku zake, yani siku zinatambulika kwa matukio. Hata wakati wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad tunaambiwaje sisi? Mtume kazaliwa mwaka wa tembo, ili ni tukio. Amul fili ni tukio la yule Abraha alotaka kuja kuibomoa Al-Kaaba. Tukio lile ndo linabeba kalenda ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na huko ni mbali, hata wazee wetu miaka ya karibuni wengi walikuwa hawajui wamezaliwa tarehe ngapi, sio? Nimezaliwa mie mwaka ule ilionyesha mvua kubwa, wazee wakifahamu hivyo. Mimi nimezaliwa mwaka ule wa njaa, wakai. Yale matukio ndo yalikuwa yanabeba historia za mambo. Lakini ilikaliwa shura, ikaonekane pawa na kalenda maalumu chini ya usimamizi wa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wakaona sasa tarehe ya Kiislamu hebu na ianzie ile siku aliyozaliwa Mtume. Tuseme historia na kalenda ya Kiislamu ianze yauma miladihi alayhi salatu wassalam, tuanzie alipozaliwa Mtume. Hiyo ikawachwa kwa sababu mpaka leo kuna khilafu hasa juu ya siku, mwezi na tarehe alozaliwa Mtume, kuna khilafu. Ameieleza Saidina Jafar al-Barzanji, mtu wa Madina huyu. Alizaliwa Madina, alikuwa kadhi Madina, na amekufa Madina na amezikwa Bakiri, na kabri yake tunaijua. Unajua ile Barzanji ukisema kuna watu wanaidharau ile, wanaona kama imeandaliwa na muuza asali Kariakoo labda. Saidina Jafar kazaliwa Madina, amesoma akawa kadhi pale Madina na amezikwa Baqii al-Gharqad. Saidina Jafar ukisoma katika sira yake anasema wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi shahriha wa fi yaumiha ala aqwali alulamai almarwiya. Kuna khilafu juu ya siku ipi na tarehe, lakini kuna kauli rajih. Kwa lugha za kisomi, kukiwa na kauli zilizosuguana, yani ikiwepo khilafu, lazima kuwe na vitu viwili, kuwe na kitu kinaitwa rajihu na chengine kinaitwa marjuhu. Kwa hivyo juu ya kuwepo khilafu juu ya siku alozaliwa Mtume, warajihu annahu fajra yaumi al-ithnaini thani ashar min Rabi'i al-awwal am al-fili. Hii ndio kauli yenye nguvu. Amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli yenye nguvu alfajiri ya siku ya Jumatatu mwezi 12, hakuna mwaka gani, mwaka wa tembo, am al-fili, mwaka wa tembo. Wakakubaliana hii iwacheni. Ikaja rai nyingine, ianzie kalenda basi siku alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, isemwe tarehe imeanzia kwenye kifo chake. Jamaa wakasema itakuwa sasa mnaadhimisha kifo chake au mnafanyaje? Kwa sababu siku ya kalenda itakapoanza kutakuwa na taadhima ya kuadhimisha. Mkichukua siku aliyokufa itakuwa kama mnasherehekea kifo chake Bwana Mtume, na hiyo ikawachwa. Lakini ittifaq, Ikawa tarehe ya hijra ianzie siku alipohama Bwana Mtume Muhammad kuelekea Madina, na ndio maana ikaitwa tarikhun hijriyu, yani tarehe ya kuhama. Leo tunakaribia kuuacha mwaka wa 1443, mwaka wa 1440 na 43, uko mwishoni, bado masiku ya kuhesabika. Tutaingia kwenye mwaka mpya, na ndio lengo la muhadhara huu, kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu. Na kwa anwani yangu, yaumun laka wa yaumun lighairika, siku moja ni ya kwako na siku moja ni ya wenzako, haziwezi siku zote zikawa ni za kwako. Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alihama Makka akahamia Madina, Almadinatul munawwaratu binuri rabbiha, almadinatu allati dhammat aljasada sharifa at-tayyib. Alihamia Madina, mji ambao mpaka leo ndio umeuhifadhi mwili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana kabla hijratihi tusamma Yathriba, kabla ya Mtume kuhamia Madina haikuitwa Madina, iliitwa Yathriba au Taiba. Halafu baada ya Mtume kuhamia ikaitwa Madinatul Munawwara. Mwenyezi Mungu atupe baraka za mji wa Madina. Ukisoma katika hadithi na kama mnarejea kwenye kitabu Al-Musannaf cha Imamu Ibn Abi Shaiba, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuombea dua mji wa Madina kama babu yake Nabiullahi Ibrahim alipouombea dua mji wa Makka. Sayyiduna Al-Khalil alayhi salatu wassalam aliuombea dua mji wa Makka akasema, rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafar saumatti'uhu qalila thumma asarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Mwenyezi Mungu nakuomba ufanye mji wa Makka uwe mji wa amani. Na hiki ni kitu kikubwa sana. Min alamati al-imani hubbul watan, miongoni mwa alama za imani ni mtu kupenda nchi yake. Kuipenda nchi yako ni imani, kwa sababu wewe kuwa Mtanzania sio mpango wako. Hukuwahi kupanga wewe uzaliwe Tanzania, Dar es Salaam, Magomeni, hakadha. La, ni mpango wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angetaka Mungu usingezaliwa hapa, ungezaliwa Philippines, ungezaliwa Ukraine, saizi na wewe uko vitani huko. Ungekwenda Ukraine saizi Putin kachafuka, hali yako ingekuwa ngumu kweli. Lakini Allah ndo alopanga uzaliwe hapa, kwa sababu ni chaguo la Allah. Miongoni mwa wewe kuitwa muumini ni kupenda hilo chaguo la Allah, ukaupenda mji wako. Na kweli Maka kuna amani, waman dakhalahu kana aminan, Maka ipo amani. Wanakutana pale Maka watu wenye tabia nyingi kweli, tena tabia zao tofauti, lakini mpaka wanaondoka hawajapigana. Hakuna anopiga mwenzie, kwa sababu iliombwa dua na Nabiullah Ibrahim. Kuna watu wanakutana Maka kwenye nchi zao, hawezi kukaa siku mbili hajapigana, yaani uradi wake ni ugomvi. Akifika Maka anafukuzwa, anasukumwa, tuna askari, ameridhia, wala hamna neno. Ni dua ya Nabiullah Ibrahim. Mtume Muhammad ameiombea Madina, Allahumma ati limadinata afdala au dhiifaini mimma ataita bimakkata, Mungu nakuomba upe mji wa Madina mara mbili ya kheri ambazo umeupa mji wa Makka. Kwa maneno haya Mtume, Madina ina daraja ya fadhila mara mbili kuliko ule mji wa Makka. Na mji wa Makka ndio mji wa kufa mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametushauri sie tufe Madina, tukafe Madina ili tukazikwe Baqi. Man kana yuridu an yamuta bil madinati falyaf'al, maneno ya Mtume hayo, anayetaka kufia Madina na afe Madina. Ukifa Madina unazikwa Baqi Al-Gharqad, na ukizikwa Baqi umeshaingia moja kwa moja kwenye dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume alisema Allahumma ighfir li ahli al-Baqi al-Gharqadi, na kuomba Mungu wasamehe watu waliozikwa hapa Baqi. Na wewe ukizikwa hapo umepita.
Kwa hiyo kheri kubwa ni kufa Madina ukazikwa Bakia. Juzi nimewauliza watu nilikuwa nao Madina, nikamwambia kuna taarifa ya Mtume hapa, anashauri watu ni kheri wakafa Madina. Sasa nani yuko tayari miongoni mwenu afe hapa Madina tumwache akazikwe Bakia? Wakanyua mikono, sisi. Nikawaambia kutoka kwenye ulimi hayo majibu au moyoni? Maana kama ni kutoka moyoni tumuombe Mungu atuue hapa hapa Madina sote. Kwa hiyo nijibuni kwa moyo. Mikono ikapungua kidogo. Ile ya kwanza ilikuwa mingi, baada ya kuweka msisitizo huu mikono ile ikapungua, ikabaki michache. Nikamwambia nyinyi mliobaki ndio mtakaokufa Madina. Kwa hiyo nataka mmoja mmoja apite hapa mbele ili nimfundishe cha kufanya, alafu akinisikiliza atakufa sasa hivi ili akazikwe Bakii. Na hapa pia mikono ikapungua, ikapungua mikono kabisa. Wakabaki wachache. Basi nyinyi mliobaki wachache, sio mmoja mmoja, nyote piteni mbele nyinyi mliobaki, nikufanyeni dua ya ujumla, alafu mzikwe Madina. Na ile iliyobaki juu nayo ikashushwa, ukawa hakuna mkono wa mtu yoyote hata kufia Madina. Yakuluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, yale ni maneno tu, lakini kheri kubwa ni mtu kufa Madina. Mwenyezi Mungu ajalie tukafe Madina. Unazikwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi sina haja ya kueleza Ghazwatul Hijra, sitaki kueleza historia ya kuhama, sio lengo langu, isipokuwa ni vizuri mkaelewa Waislamu wenzangu, jambo kubwa sana la mwanadamu ambalo ni mtaji wa maendeleo yake ni kuhama. Kuhama ndo sera ya kuendelea. Anayetaka maendeleo ya dini na ya dunia ashikamane na jambo linaitwa kuhama. Using'ang'anie sehemu moja halafu ukawa huendelei chochote, yani hupigi hatua kwa maisha ya dunia wala hupigi hatua yoyote kidini. Unatakiwa mji huo uhame ukatafute mji mwingine, using'ang'ane. Kuna watu wanaishi Dar es Salaam hapa miaka 30 40 huko hapa, lakini kidini hana hatua yoyote ya maendeleo. Hakuna alipopiga hatua kwa ajili ya dini yake kabisa. Toka kaja Dar es Salaam hapa hajui kusoma hata suratul Fatiha. Leo ana miaka 40 Dar es Salaam bado hajui kusoma suratul Fatiha. Ina maana kwenye dini hana maendeleo yoyote mtu huyo. Ukija kwenye dunia yake hafahamiki kwenye dunia yake kama kasimama kwenye alifu au kwenye ye, la fil alf wala fil ya, hafahamiki. Na zile lugha za mtaani wanasema duniani huku akhera hajafika na duniani kashaondoka. Kuna lugha za mtaani hizo. Lakini kuhama Dar es Salaam hataki. Sifa kubwa ni kukaa Dar es Salaam hapa. Kazi yake ni kuandika barua kwao, jamani, msio na wasiwasi, hali yangu nzuri tu, mimi naendelea vizuri kweli, nafanya kazi kadha kadha kadha, anaeleza nafanya kazi kitengo kadha kadhabu. Hana kazi yoyote, anaokota chupa barabarani. Si wabughudhi waokota chupa, nayo kazi ya halali vile vile. Lakini ukiona mahala hupigi hatua kuhusiana na dini yako, wala hupigi hatua kwa ajili ya dunia yako, ardhi hiyo haikufai. Unatakiwa kuhama uende ardhi nyingine. Uking'ang'ania ukawa huhami, siku ukifa na hali yako ni hiyo, huo ni msafara wa kuelekea kwenye moto wa Jahannam. Na Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Wanaoishi mahala pamoja na hawahami, dhiki za dunia zimewapanda, wakati wanasubiri na dhiki za akhera zinawangoja, kwa sababu hawajui kitu kwenye dini yao. Hawa watu wanangoja kuingia motoni siku ya Kiyama. Ninayo aya katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, innal ladhina tawaffahumul malaika dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannamu wasaat masira. Msemaji wa haya maneno ni Mola wetu. Watu ambao Malaika wa kifo watawatoa roho zao, tawafahumul malaika, watauliwa na malaika. Dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Wanafika kufa wanauliwa na ni madhalimu wa nafsi zao. Wamedhulumu nini? Bilmukthi fi makanin wahidin biduni istimrarin ayyamma. Dhulma yao ni kuishi sehemu moja na hana maendeleo yoyote ya kidini wala ya kidunia, na kuhama hataki. Ndio dhulma yenyewe. Na dhulma hii ninayoifasiri anaeleza Mungu mbele. Wakati wa kufa wataulizwa, malaika watawauliza, fima kuntum, mlikuwa na hali gani? Mbona unakufa duni hivi? Kwa nini unakufa na unyonge huu? Duniani huna kitu chochote, huna jambo. Yaani duniani ukiulizwa hivi miaka yako 60 40, ulikuwa unakusanya nini muda wote Dar es Salaam umekaa, ulikusanya nini? Una jambo. Haya, wacha dunia. Akhera je? Umefanyaje kuhusu akhera? Akhera huna kitu. Fima kuntum, fima kuntum, mlikuwa na hali gani? Kwa nini unakufa dhaifu hivi? Wenye kufa watajibu, kunna mustadhafina fil ardhi, sababu ya huu uduni, sisi tulikuwa ni watu wanyonge ardhini, tulikuwa watu dhaifu, wanyonge, hatujiwezi, na ndio maana nakufa dhaifu namna kama hii. Sasa wataambiwa udhaifu wote uliokuwa nao si ulikaa Dar es Salaam tu, kwani dunia nzima ndio Dar es Salaam peke yake? Alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, kwani ardhi ya Mungu haikuwa pana mkahama? Ulipata dhiki Dar es Salaam, lakini kuna Mwanza. Tamam, Mwanza kuna dhiki, lakini kuna Arusha. Kama una haja ya miji mikubwa, Arusha acha, kakae Mbeya. Yote ni dunia hiyo. Mbeya hakukufai, kakae Zanzibar, nenda kaishi Morogoro. Ardullahi wasia, ardhi ya Mungu ni pana. Waislamu, Mungu kaweka ardhi kuwa pana. Tafsiri yake moja tu, ukiona sehemu fulani mambo hayawi, unatakiwa kufanyaje? Uhamie sehemu nyingine. Lakini Dar es Salaam ipata bahati, watu wakishafika hapa, labda ulete winchi, na winchi liwe lina mtambo mkubwa sana, hawahami. Hata apate dhiki gani mtu hahami, wako hapa hapa na wanasema tutabanana hapa hapa, hatuondoke sisi. Nikadhani labda wamechukua ile maana Dar es Salaam. Si unajua Dar es Salaam nyumba ya amani, wanang'ang'ania hapa kwa sababu nyumba ya amani, nyumba ya amani, Darul Intiqam. Kad tahawala min Dar es Salaam ila Darul Intiqam. Sasa hivi sio nyumba ya amani, hii nyumba ya mashaka. Na mimi najua Dar es Salaam kuna mashaka. Nyumba unakaa kama sio yako utabidi ulipe, au mnakaa bure kwenye nyumba za watu? Haya, na hata ikiwa ya kwako utalipa, kuilipa serikali kodi ya majengo kila mwaka, au hamlipi? Kula kwako utalipa, maji unakunywa utalipa, maji unayokoga utalipa, umeme utalipa, maji utalipa. Siku hizi mpaka kukidhi haja sio bure, pia utalipa. Yaani mnakaa kwenye nchi ambayo kukidhi haja pia ulipe, hakuna kukidhi haja bure. Mikoani huko alhamdulillah kuna sehemu unaingia tu wala hudaiwi na mtu kodi wala, lakini lazima tukae Dar es Salaam. Nyumba ya amani iliyokusudiwa sio hii, ni pepo. Mungu atutie peponi inshallah. Ukifa dhaifu utaulizwa alam takun ardhullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Hapa hakuna jawabu. Jawabu analo Mungu, anasema faulaika ma'awahum jahannam wasaat masira. Ndicho unachokivuna kwenye hijra ya Mtume Muhammad. Mtume kapata dhiki Makka, sote tunajua. Alipopewa utume, kazi yake ni kutukanwa, kazi yake ni kupingwa, kazi yake ni kukejeliwa, ni kudharauliwa, sallallahu alayhi wasallam. Mwisho akawekewa vikwazo vya kiuchumi. Mtume kawekewa pale Makka vikwazo vya kiuchumi. Wamekubaliana, ittafaka ahlu Makkata karamaha Allah, wamekubaliana watu wa Makka, kullu bidha'atin biyadi Muhammadin wa ashabi la tashtaruha, bidhaa yoyote ambayo Muhammad anayo na wafuasi wake wanaiuza, msinunue. Msinunue chochote kutoka kwa Muhammad na watu wake.
Lakini si hivyo tu, na wao
Mtaka bidhaa kwenu msiwauzie. Wamewekewa vikwazo, hakuna kuuza wala hakuna kununua. Waislamu ukishaambiwa hapa Magomeni uruhusiwi kuuza wala kununua, utaishi vipi? Naambieni hiyo, utaishi vipi? Wewe ili ishi inabidi uuze na ununue. Hakuna mtu hapa ana stock ya mahitaji yake yote kwa mwezi huu. Yaani nyumbani kwako umejaza basic needs ya ile ihtiyaji dharuria. Una mchele, una unga ngano, una spinazi, una mafuta ya taa, una kiberiti, una gesi, una chumvi, una vyote vya mwezi mzima. Manua yuko wapi mwenye uwezo huo? Sote tunategemea tuamke tukanunue, au sivyo? Ukishaambiwa hununui, huuzi, utaishi vipi? Hayo alifanyiwa pale Maka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 7 toka apewe utume, aliwaambia masahaba wake wahame, wahame wao tu, yeye hakuhama. Na ndio falsafa, kama mahala panazidi ugumu, unatakiwa kufanyaje Muislamu? Kuhama. Mtume kawaambia idhhabu habasha, idhhabu habashata lianna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, ondokeni hapa Maka mkimbie haya maudhi, nendeni zenu Habasha, Ethiopia, nendeni huko, huko yuko mfalme, mtamkuta mfalme la yudhlamu indahu ahadun, huyo mfalme hadhulumiwi mtu mbele yake, ni mfalme ambaye ukifika mbele yake hudhulumiwi tena. Ya subhanallah, Mtume hajawahi kwenda Habasha, hajaenda Ethiopia Mtume hata siku hii, toka kazaliwa mpaka kafa. Nchi alizokwenda Mtume kwa maisha yake yote tunazijua, zote tunajua. Nchi ya kwanza alikwenda Sham, Syria, kabla hajapewa utume kwa shughuli za biashara. Ametumwa na Kaisara, sio? Kaisara akamtuma kupeleka biashara. La, ametumwa na Bi Khadija ambaye anakuja kuwa mkewe baadaye. Alikwenda Sham kwa biashara, ndio nchi ya kwanza. Nchi ya pili ambayo bwana Mtume kafika kakanyaga mguu kwa uhakika ni Palestine. Palestine katika kadhia ya Isra na Miraj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min aina? Min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Masjid al-Aqsa biittifaq Palestine, asimatu al-mamlakati Sulaimaniya, Palestina. Hiyo kaenda kwa uhakika. Kwa Mtume kaenda Syria na Mtume amekwenda Palestina. Kuna kauli dhaifu sana inasema aliwahi kwenda Yemen, aliyokanyaga ardhi. Hii kauli ndio nyonge kuliko nyingine. Kwa hivyo nchi hizi tatu, Mtume kaenda Syria, amekwenda Palestina, wa ala kauli dhaifu amekwenda Yemen. Unafahamu ninaposema? Sasa anasema nendeni Ethiopia, na siku zile hakuna simu, hakuna satellite, hakuna television, hakuna redio. Mtume alijuaje kwamba mfalme wa Ethiopia hadhulumu watu? Alijua vipi? Nani alimwambia Mtume, bana wapeleke jamaa zako Ethiopia, kule watu hawadhulumiwi, yuko mfalme mzuri? Mtume hajaenda kabisa. Alijua vipi? Innahu la min karamati nubuwa, ni katika yale mambo ya kuthibitisha kama huyu ni mtume wa Mungu hakika, anafahamu mambo ambayo wengine hawafahamu. Huo ni mwaka wa 7. Wamekaa kule maswahaba 72, na wakumbuka kwa hesabu 72, wanaongozwa na bwana mkubwa anaitwa Jaafar Tayyar, Jaafar bin Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib, ameongoza kwenda kule. Walipofika maneno ya Mtume yalithibiti, walipokewa na Najashi alayhi min Allahi ridha, aliwaambia inzilu habashata fatabawwa'u minha haythu ma shi'tum la dharara fikum wala dhirar. Karibuni, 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 tembeeni hapa Ethiopia mnavyotaka, hakuna wakukuudhini. Imethibiti vile vile alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, as-sadiqul masduq wal habibul mahbub wal aminul ma'mun alayhi salatu wassalam. Amesema kweli. Miaka miwili kule, Na katika riwaya mwaka mmoja na nusu. Ikenda habari kule Habasha kwamba hapa Maka maudhi yamepungua, zile tabu za uonevu zimepungua. Wakarudi zao masahaba kutoka Ethiopia kurudi Saudia, hapa Madina, Maka. Walipofika kuna maudhi kuliko mwanzo, tabu zimezidi, hakuna raha tena. Ametoka Ethiopia sahaba anaitwa Mus'ab bin Umair, ambaye alizaliwa na familia tajiri, ni kijana mzuri mno wa sura. Wakati mwingine watu walikuwa wanamfananisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Very handsome. Maana ya mambo myaelewa, kila binadamu ni mzuri, au sio? Hata nyinyi mlokaa wote wazuri tu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani, Allah anasema fi ahsani, ismu tafdhili, sote wazuri. Lakini wewe unajua kama huyu mtu tumepitana, au sio? Uking'ang'ania kama tunafanana wote wazuri lengo moja, kuna watu ukifuatana nao kwenda kuposa kwenye nyumba, na ile nyumba sifa yao ili wakupe mtoto wao umoe uwe mzuri wa sura. Wako watu ukifuatana nao utabidi wewe urudi, utasema nadhani anaenda na huyu, mimi sipendi mimi narudi. Kweli sote wazuri, lakini tumepitana. Na kuna watu wanajua wao wabaya wa sura. Hapa Dar es Salaam kuliwahi kutokea mashindano hapa ya kutafuta nani mbaya zaidi wa sura, mashindano hasa, na mshindi akapatikana kwamba yeye ndio mbaya kuliko Watanzania wote. Sasa yule mtu wa pili aliyochukua namba 2 ya ushindi wa ubaya alikata rufaa, ameapili, yaani mimi kamzidi ubaya huyu, akakata rufaa. Kwa hiyo naam, sote wazuri, lakini tunapitana. Tuna maana Mungu kaumba bwana, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kuna Allah Mungu kaumba watu warefu, warefu sana, wengine saizi ya kati, alhamdulillah, wengine wafupi, alhamdulillah, na wengine ni wale wafupi wa toleo la mwisho kabisa, yaani baada ya wao hakuna ufupi unaozidi kama wao. Na hiyo pia aina ipo. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, Mungu anakutengenezeni kwenye matumbo ya mama zenu anavyotaka. Kwa hiyo na wewe ulipo ndio Mungu anapotaka, ndio kipaji chako. Ukiwa mweusi kama mimi, shukuru tu, hakuna siku utakuja kuwa mweupe. Na ukiwa mweupe shukuru vile ndio tulivyotengenezwa na Mola wetu, na wala hajakosea. Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu alikuwa sahaba mzuri kiasi ambacho akionekana anapita kwenye mitaa ya Makka, Shari Ajyad, Shari Mansur, Shari, anapita mitaani, wazazi wa mabinti na mabinti wenyewe wanamwandikia vimemo karatasi, alafu anatupia. Akiokota anaambia bwana, unatakiwa uje uoe humu ndani. Namna alivyo mzuri. Wewe hujawahi kuandikiwa hata kimemo hichi kimoja, yaani hakuna anashughulika na wewe. Ukipata kimemo ni kwenye simu, kule kwenye Facebook tena kwa sababu ya fujo, sababu ya uchafu. Sasa wewe mpaka ukatafute, nataka kuoa hapa, ufikiriwe. Hebu mleteni anayeposa tumuone mwenyewe. Ukipeleka mshenga anataka mwenyewe wewe wakakuone. Ala, ndo huyu. Bwana, kama huyu tumeshindwa sisi, rudi hapa, mke hamna kumpa huyu kwa namna ulivyoumbwa, lakini ushukuru sasa ulivyoumbwa hivyo. Ametoka kwenye familia tajiri, mzuri wa sura, fasaha fasaha sana, na ndio gavana wa kwanza wa Mtume Muhammad Madina. Mtume kabla ya kutoka Maka kwenda Madina, gavana alomtuma aende kutayarisha kutangaza dini ni Mus'ab bin Umair. Aliungana na msafara wa kwenda Ethiopia. Wamekaa Ethiopia, siku aliporudi Mtume kamwangalia Mus'ab bin Umair, ametoka machozi, Mtume analia. Amerudi Mus'ab amevaa gunia, kavaa gunia ndio nguo yake kwa dhiki aliyomkuta kule, na kwao ni tajiri. Mtume asema faza Mus'ab, Mus'ab kafanikiwa, laqad ikhtara dar al-akhirah, amechagua nyumba ya akhera kuliko dunia. Wa tilka dar al-akhirah naj'alha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Maudhi Maka bado yapo. Ilipofika mwaka Wa 13 wa utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati ule Mtume ana miaka 53, ilibidi safari ya kuhama ianze kuelekea Madina, na masahaba wakaambiwa wahame, anayemwamini Mungu na siku ya mwisho ahame. Wakahama, wanahama kimya kimya, tena kwa kutoroka. Ukihama hadharani utakamatwa na Makureishi watakuua. Wako watu wachache walihama hadharani, wala asihim Sayyidina Umar bin Khattab. Umar siku ya kuhama yeye alitoka waziwazi tu, akawafuata wale jamaa wanaokataza watu kuhama, akawaambia ayuha nnasu man kana minkum yuridu an yurammila zawja au yuyattima walada au yuratha malahu falyatba'ni waraa hadha alwadi. Nyie watu, anayetaka kumwacha mwanawe yatima au amwache mke wake mjane au ana mali anataka zirithiwe, anifuate mimi leo nahama, napita njia hii, tafuata bonde hichi, kwa hiyo anifuate huko. Hakuna mtu anamfuata Umar, wengine wote wamehama kimya kimya. Kuhama kipo kitu na kitaka hapa kwenye kuhama, utakuwa umefanya khiana, innahu la min babil khiana, ikiwa utaizungumza hijra halafu humtaji mwanamke. Yuko mwanamke inabidi lazima umtaje katika maarakatul hijra, anaitwa Asma'u bintu Abi Bakri dhatu nitaqaini, mwanamke wa ajabu sana. Tunafahamu Mtume alipotoka zake Maka anakwenda Madina, aliingia kwenye jabal akajificha pangoni. Si mnajua habari hiyo? Mule pangoni mule alikaa siku 3, na katika riwaya siku 4, riwaya nyingine siku 5, wa hakadha. Alhasili alikaa kwa muda pangoni, wakati wale wahuni wanakuja wanamtafuta. Abubakar ana mwanawe anaitwa Asma'u bintu Abi Bakr, ni dada yake Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Huyu mama ndio mwanamke alikuwa anakwenda kule pangoni kupeleka chakula na maziwa kwa ajili ya baba yake na kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabali lile, Jabali Nur, Jabali Thaur, ni kubwa, ni mlima mkubwa takriban kama milingoti ya umeme hii mitatu minne kwenda juu, ni mlima mrefu. Asma'u bintu Abi Bakr kana tas'adu hadha aljabala thalatha marratin wa hiya fi shahriha tasi' min alhamli. Alikuwa anapanda ule mlima mara tatu kwa siku na ana mimba ya miezi 9. Ana mimba ya miezi 9, anapeleka chakula. Na mlima ule tunaujua, yani ukiupanda mpaka ufike kileleni, halafu uwe kama unataka kutokea upande wa pili ndio lilikopandwa. Kwa anatakiwa apande mpaka juu. Ana mimba ya miezi 9. Subhanallah. Kakata nguo yake, kipande kimoja anafunga huku mzigo wa chakula na huku anafunga maziwa, anabeba kama mzega mzega hivi, na ndio tumetoka hivi. Sasa ana nguvu gani mwanamke kupanda mlima na ana mimba ya miezi 9? Innaha la min quwwati al-ma'nawiyya, ile ni nguvu ya imani. Kanuni inasema Waislamu, ala hasabi imani al-mar'i tatahaqqaqu al-mas'ala, mahala ilipofika imani ya mtu ndiyo mambo yake hutendeka. Mambo yako yanafanyika kulingana na imani yako mahali ilipofika. Unafahamu? Kuna mwingine imani yake inasema hata mie lazima nipate swala 5 kwa jamaa msikitini. Hiyo imani yake imefika hapo. Mwingine anasema sivyo, sio tu swala 5, nipate na sunna, nikae niswali na sunna, naye imani imefika hapo. Mwingine anasema baada ya sunna nikae nifanye tasbihi, nimswalie Mtume, naye imani imefika hapo. Mwingine anasema mimi bana naenda ofisini, alfajiri hakuswali, adhuhuri yuko ofisini hakuswali, alasiri hakuswali, maghrib anasubiri isha aende akakusanye nyumbani swala za siku nzima, na hiyo imani yake ilipofika hapo. Ni kwa imani. Bila imani mwanamke mwenye mimba atakapanda mlima ana miezi 9 akajifungua. Wake zetu sisi toka ile mimba inaingia siku ya kwanza hawezi kitu tena, kilichobaki ni kuagiza mabakuli ya mchemsho. Wake zetu sio leo nataka mchemsho wa samaki, mchemsho uje.
Leo naona umenichoka, niletee mchemsho mdogo wa kuku. Wake zetu wanakula mchemsho miezi 9, na ajabu uliyoiona mchemsho ukija anakula peke yake, wala wewe mumewe hakupi. Wakati wewe na yeye wote wazazi, wewe mume na yeye ndio nyinyi mnahusika na mimba hii, lakini mchemsho anakula mwenyewe, wewe hupewi. Huyu hapandi hata mita 1 ya mlima. Haya ni mambo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, kuhama ndio kuendelea. Usipohama maisha yako yatafubaa na wala huendelee kidini wala kidunia. Lakini neno letu yaumun laka wa yaumun lighairika, siku moja ya kwako, siku moja ya mwenzako. Madhali unamalizika mwaka huu, tunataka kuingia mwaka mpya wa Kiislamu. Yale uliyoyapata mwaka jana ya kwako, mwaka huu atapata wengine inshallah. Ukiona mwaka jana mwaka unamalizika, mwaka mzima hukupata maradhi, alikukirimu Mungu afya, sio? Mwaka huu afya hiyo atapewa mtu mwingine, kwa sababu siku moja ni ya kwako, siku moja ni ya wenzio. Na kama mwaka jana mwaka mzima hakuna siku ulolala na njaa, neema hiyo mwaka unaokuja atapewa mtu mwingine, kwa kuwa siku moja ni ya kwako na siku moja ni ya wenzako. Pengine mwaka mzima umepata pesa, kila siku unaingiza mapesa, usifikiri siku zote ni zako. Mwaka unaokuja atapewa na mwingine, siku moja yako na siku moja ni ya mwenzako. Maana ya maneno haya ni nini? Madhambi uliyoyafanya mwaka huu unaomalizika, muombe Mwenyezi Mungu toba, usiingie nao mwaka mpya. Ombeni istighfari, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab, sisi waja wako ni dhaifu, hatuna hila wala hatuna kuwa, la haula lana wala quwwa, tumekukosea mwaka mzima. Madhambi yetu ya mwaka huu utusamehe kabla hatujaingia mwaka unaofuata, kwa sababu siku moja ya kwako, siku moja ni ya mwenzako. Neema mlizopewa, neema mlizopata mwaka huu unaokwisha, fanyeni kitu kimoja tu, mshukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshukuruni Allah kwa neema alizokupeni mwaka huu. Kwa sababu gani? Wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum, Mola wenu ameahidi mkimshukuru ataongeza. Ukiwa umetoka mwaka huu na neema chungu mzima ulipewa na hujamshukuru Mungu, siku moja yako, siku moja ya mwenzako. Ukiingia mwakani zile neema unanyang'anywa, anapewa mtu mwingine. Usifikiri miaka yote itakuwa ya kwako. Mtu mmoja ni mwanamke aliolewa, walillahi alhamd, ameolewa na mtu tajiri sana, na ndio bahati wanaoitaka wanawake wote siku hizi. Siku hizi kila mwanamke anataka kuolewa, anamtaka nani? Anamtaka tajiri. Usifikiri siku hizi utakwenda nyumba ya watu kuposa na aya zako umehifadhi, nataka kuutaambiwa hizi aya kasome msikitini. Hapa kuna masala mengine kabisa. Na hii imemsibu mmoja kati ya wanafunzi wangu mimi. Mwanafunzi wangu mmoja ameposa nyumba karibu 8, anaposa, anaambiwa la, hapa riziki yako hamna, lakini inshallah tunakuombea dua huko mbele huko, Mungu akupe huko, lakini sio hapa, riziki hapa hamna. Mpaka nikamwonea huruma, akaenda kuposa nyumba ya 9. Ile nyumba ya 9 akaambiwa, bwana, tuna taarifa zako, umeposa sana wewe, umekataliwa. Sasa hatujui hawa waliokatalia kule walikuwa na sababu ipi. Ili tukupe mtoto wetu mpaka tujue kwanza huko ulikokataliwa, ulikataliwa kwa nini? Anasema umenikatalia tu. Anaambia si kweli, wana akili timamu wale, hawawezi kukataa tu, na hapa riziki yako hamna. Akaja akanambia, analia. Nikachukua kalamu na karatasi nikaandika mimi mwenyewe barua. Nyie mabwana, mimi namleta huyu mwanangu na kuombeni mumuozeshe kwa ajili yangu. Ile barua ilienda, nikaitwa. Nilipoitwa nikaambiwa, Sheikh bana, sisi hatuwezi kukuvunjia heshima yako, tunampa huyu bwana mtoto wetu, lakini dhamana wewe, wewe ndio utakayebeba majukumu. Mtoto wetu akilala na njaa utajibu wewe.
Mtoto wetu kama atalishwa kauzu kila siku anakula dagaa kauzu lile, wewe ndio utakayejibu. Maneno ya kijinga kabisa. Haya sikuyajibu, nikamwambia mwozesheni. Mimi mnajua dhamana anayedhamini riziki za viumbe ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mungu ndio mtoaji wa riziki. Kuna watu wana riziki nyingi na zimekwisha, walikuwa na riziki ndogo, wengine walikuwa matajiri wamefilisika. Siku moja ya kwako, siku moja ya wenzako. Akaozeshwa yule kijana. Alipoozeshwa bwana, mara nikamwona amepata akili, akafungua mradi wa kuuza juisi. Anatengeneza juisi, anajaza kwenye maplastiki, anavizia misikiti mikubwa wakati wa dhuhuri, anauza juisi kidogo, mambo yakawa mazuri. Akampa mkewe mtaji, anapika half cake zile. Kwa hivyo yeye anatengeneza juisi na mkewe half cake anaenda kuuza. Msingi ukawa mkubwa kidogo, akafungua kijiduka, anauza dawa za kisunna. Akawa ni mfanyabiashara mzuri wa dawa za kisunna. Dawa za kisunna si unazijua? Mimi nachoka kabisa. Muuzaji wa dawa ya sunna hajui hadithi hata hii. Ili iwe sunna lazima iwe hadithi ya Mtume Muhammad, sio? Lakini huyu muuzaji wa dawa hajui hadithi hata moja ya Mtume. Alijuaje basi kama ni dawa ya kisunna? Na bahati nzuri ya dawa za sunna, dawa moja inatibu magonjwa 75. Unajua ukinywa hii maradhi 75 umepona, wala usiende Muhimbili. Ni lugha tu hiyo, ni maneno yako ya kufanya biashara. Ni sawa na yule muuza matikiti maji, alipoona anauza matikiti watu hawanunui, akasema man akala albatikha dakhala aljannata, qala Rasulullah, mtu yeyote atakula matikiti maji ataingia peponi. Ndio Mtume aliposema. Matikiti yakanunuliwa, ni biashara. Wauza dawa za kisuna si walaumu, ni biashara, ila waseme kweli. Aseme nauza mizizi hii ya mnazi, basi aseme ya kisuna. Hakuna dawa ya mzizi wa mnazi kuwa ya kisuna na inatibu magonjwa 100. Kadhabu, si ya kisuna chochote. Kijana wangu akauza dawa za kisuna na mimi nikambarikia. Bwana Mungu akamfungulia riziki, akawa anachukua kwa wingi, sijui wapi, hata sipajui. Anasafiri anakwenda Mtwara, anauza dawa za kisuna Mtwara, ameuziwa sana Mtwara dawa ya sunna. Tayari nakwenda Morogoro, Tanga. Akaniambia shekhe, nimepata pesa, nataka ninunue kiwanja. Akanunua kiwanja. Kabla hajakijenga ameshapata pesa tena, nataka nifanye mathna. Si alikuwa akili? Sasa anataka kuingia kwenye mathna. Nikamwambia mara hizi kukosei, mara hii akose mwenyewe. Siku ile akaenda, ameazima kigari cha jamaa yake mmoja, ana pesa, akaenda na kigari nyumbani kwa watu, alipokosa kwa alipokewa sababu ya kile kigari kile. Yaumun laka wa yaumun lighairika, siku moja yako, siku moja ya wenzio. Siku zote haziwi za kwako, ndugu Muislamu. Bibi kaolewa na tajiri mkubwa, wameishi na ndio qualification kwa sasa ya mtu kupewa mke. Wenye mabinti hawatizami tena dini, hawatizami adabu na utu wa mtu, kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ana vitu viwili tu, ana dini na tabia nzuri. Akija mtu dini anayo na tabia njema anazo, upesi muozesheni. Siku hizi sio hivyo. Akija mtu ana pesa haozeshwi, hata kama ana dini na tabia hawezi kuozeshwa. Sifa kubwa ni pesa, na nyinyi kina baba na nyinyi nao. Sifa kubwa ya mwanamke kuolewa ni uzuri wa sura yake. Sura tu imekaaje, mnapima kweli? Sema hii sawa. Mtu mmoja ya subhanallah, yuko hapa, sisemi hapa Dar es Salaam, yuko hapa Dar es Salaam, ameniambia shekhe, naomba utafutie mke. Wallahi alazim, tafutie mke, nataka kuoa, lakini mke namtaka mwenye sifa hii. Akanitumia picha za wanawake wawili watatu, shekhe, nataka wa aina hii. Nilipowatazama nikataka kulia, wale wanawake wanaotaka, kwa sababu yeye alisema anataka sura. Na hii kuchagua yenu mjue wazi, nataka niwaambie wazi wazi.
Chagua wewe. Ikifika siku utamuoa mwanamke aliokupangia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mke wako utakayemuoa Mungu kashampanga zamani kabisa, hujui wewe tu, lakini hapa anajua mke wako ni nani, atakuwa anatoka mji gani, Mungu anajua, usiojua wewe. Kwa hiyo chagua tu, lakini siku ukipiga goti unaoa, huyu unamuoa ndio uliopangiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio chaguo la Mungu lile. Wengine wasema, Sheikh, nataka kuoa lakini haja yangu nataka nione mwanamke Mwarabu, natamani sana nipate Mwarabu. Nikamuuliza kwa nini Mwarabu? Akaniambia sababu rangi ya Mtume, Mwarabu rangi ya Bwana Mtume hii. Nikamwambia umesahau tu, kweli ndio rangi ya Mtume, lakini ndio rangi ya Abu Jahali. Abu Jahali naye rangi yake ni hii ilikuwa, na yule Abdullah bin Ubay bin Saluli na hata Firauni, ndio rangi hizi hizi moja tu. Usizingatie rangi, zingatia tabia njema. La fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bitaqwa, hakuna cheo chochote kwa Mwarabu kumpita asiyokuwa Mwarabu illa bitaqwa. Cheo kwa Mungu ni ucha Mungu. Hata kama masala amekaa binti na mume wake tajiri, wanakula siku moja mchana, wanakula kuku. Sasa kuku mnajua, likulli shay'in sayyidu wa sayyidu lahmi dajaja, kila kitu kina bwana wake na bwana wa nyama zote ni kuku. Nyama zote bwana wake nani? Kuku kataza. Kuku ni jambo linaloeleweka sana, wanakula kuku. Faidha bilbabi waqif yaduk, mara akaonekana mlangoni kuna mtu anagonga mlango, mlango unagongwa. Yule mama akaenda kumdiriki kugonga mlango, akamwambia miskino kadkada an yaktula biljuu, inakaribia kuniua njaa mama, na kuombeni msaada wa chakula. Mama akarudi kwa mumewe akamwambia, bilbabi miskinu waqif jai, yuko maskini mlangoni ana njaa, anataka msaada. Bwana akatoka kwenda kumuona maskini, akamkuta, akamwambia wewe unataka kusaidiwa hapa? Akamwambia naam, inakaribia kuniua njaa. Akamwambia basi subiri, mada miazira, subiri kidogo nikupe msaada. Akaingia ndani yule mume, akatoka na bakora, akenda kumtia bakora yule maskini za kutosha kabisa. Ameanguka chini, maskini hana cha kufanya. Twende ndani mke wangu tukale kuku. Huyu bwana alikuwa hajui anwani ya leo, yaumun laka wa yaumun lighairika, siku moja ni wewe, siku moja ni mwenzio. Basi masiku yamepita, huyu bwana alompiga maskini bakora, na Mwenyezi Mungu naye akampiga bakora yake, akampiga bakora ya ufakiri, akafilisika, kwa sababu yeye alifanya vituko. Vituko vinaitwa makru, na Allah anasema wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Ukileta vituko, Mungu ana vituko kukushinda. Akafilisika yule tajiri, na mwanamama aliolewa kwa sababu ya huo utajiri. Alipofilisika yule mama akaondoka, ndoa ilimshinda, akarudi nyumbani, lakini bahati bado iko upande wake. Akaja akaolewa mara ya pili, akaolewa na mtu tajiri kama yule wa mwanzo. Yaani yule mwanamke ana bahati, tatakallabu fi aidi al-aghniya, anapita kwenye mikono ya tajiri. Haya, imefika siku wako nyumbani na mume wake mchana wanakula na wanakula kuku. Unajua kuku nyumbani kwa matajiri hawapungui pungui sana, hawa wanapungua nyumbani mwetu. Majumbani mwetu huku kuna mtu miezi mitatu minne nyumbani kuku hajawahi hata kutajwa jina. Sikwambii kwenda, kwa sababu hesabu hairuhusu. Hesabu hairuhusu. Na hairuhusu kwa sababu gani? Siku moja yako, siku moja ya wenzio. Wanakula kuku na mmewe pia. Mlango ukagongwa, akatoka huyu bwana huyu mume wa pili mpaka mlangoni, akamkuta maskini anaomba. Aliporudi akamwambia, mke wangu, kuna mtu anaomba huko nje, mbebe huyu kuku mzima tuende naye nje tukampe. Wakamchukua kuku yule mzima, wakaenda wakampa yule maskini pale mlangoni.
Alipopewa yule kuku yule maskini muombaji, faidha bilmar'ati tabki, huyu mwanamke akaanza kulia, analia machozi kwa kwikwi. Mumewe akamwambia, zaujati ya mashikata kalbi atahzanina ala annana tasaddaqna dajajata ala hadha almiskin. Mke wangu, kweli unalia kwa sababu ya kuku tuliompa maskini huyu? Sie tuna kuku wangapi ndani kwenye friji, kwenye store? Akamwambia, bali laisa al-amru kama tadhun, mimi sililii hivyo Ramadhani, sililii hivyo. Atadri man hadha sa'il, hivi unamjua huyo alikuja kuomba? Akamwambia simjui. Akamwambia hadha zawji al-awwal, huyu ndio yule mume wangu wa kwanza. Nilikwambia mimi kabla ya kunioa wewe nilikuwa nimeolewa huko nyuma. Mume wangu wa kwanza ndio huyu, na huyu alikuwa tajiri sana. Ndicho kinachomaliza hapa. Huyu mume wa pili akamwambia mkewe, atadri man ana, tadrina takulina man ana, na mimi unanijua pale. Wa ha ana sailu al-awwal, na mimi yule muombaji wa kwanza, yule muombaji alikuja mlangoni akatoa mikwaju, ndio nilikuwa mimi. Siku moja ya kwako na siku moja ya nani? Ya mwenzako. Zindukeni, mwaka unakwisha, tunaingia mwaka mwingine. Siku moja yenu, siku moja ya wenzenu. Kama umevuruga mwaka huu, umemuudhi Mungu mwaka huu, neema alizokupa mwaka unaoingia atawapa watu wengine, na wewe utabaki huna maana. Ikiwa una madhambi mwaka huu unaokwisha, hutaki kutubu, alipokupa Mola wako atakunyang'anya mwaka huu, atawapa watu wengine. Siku moja ya kwako, siku moja ya wenzako. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.